Na timu ya mpira wa wavu ya KCB ilitoka nyuma seti moja na kuandikisha ushindi wa seti 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi Kenya Pipeline kwenye mechi ya kusisimua zaidi ya ligi kuu ya wanawake ya mpira wa wavu iliyochezwa leo katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo. Kwenye mechi nyingine, waliokuwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini Prisons Kenya walishinda KDF seti 3-1.
Mabingwa watetezi Kenya Pipeline walitawala mechi hiyo katika seti ya kwanza, walionyakua alama 25 kwa 22. Kwenye seti ya pili, kikosi cha Japheth Munala kilimakinika vilivyo na kushinda seti za pili na tatu alama 25 kwa 16 na alama 25 kwa 16 mtawalia. Kenya Pipeline ilionekana kumakinika kwenye seti ya nne, lakini KCB iliwazidi maarifa na kushinda seti hiyo alama 25 kwa 12.
The African Club Championship, we had a tough team in the quarterfinals, a team with the tough services that gave us a lot of problems, but we have worked on the reception since we came back from Tunisia, and I think it has worked for us today.
Losing a game is normal because you cannot tell me you are in a competition and every other day you are going to win all matches. Sometimes you have to lose matches as an eye opener, as you know how prepared you are or how unprepared you are, something of the sort.
Ushindi huo wa KCB ulisitisha msururu wa Pipeline wa kutoshindwa msimu huu, huku timu hizo zikitarajiwa kukabiliana tena kwenye michuano ya mwondoano ya ligi kuu baadaye ya mwaka huu.
It is actually a manifestation that the next Olympics, if the team is well supported, we can make a mark at the Olympics this time round as a team sport.
It's a very good sign for present and also for the future. So we know the team that is going to go for Challenger Cup and Africa Cup of Nations is going to be a strong team because they are selected mainly from the two clubs that you saw here.
Kwenye mechi nyingine, waliokuwa mabingwa wa ligi kuu humu nchini Prisons Kenya waliishinda KDF seti 3-1. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.